Afisa mkuu wa kilimo Bi Jesca amewahimiza wananchi wa wadi ya Mukura ya Kati wakumbatie upanzi wa mimea za kisasa zinazoleta mapato kwa haraka na kuwarai kujiunga na shirika za mikopo yaani SACCOS ili wanufaike na fedha za mikopo za riba ya chini. Vilevile ameomba maafisa wengine wa kilimo wawe macho dhidi ya matapeli wanaolaghai wananchi kwa kuleta pembejeo hafifu. Alikuwa akizungumza katika kijiji cha Mkurat, wadi ya Mukura ya Kati, kaunti ya Busia.
Wa Upstart. Unaona maneno ya SACCO iko na maana sana, msichukulie tu vile mnaichukulia. I was referring kwa Upstart kwa sababu ongone sa chairperson asikonye kekoto sosbo ba pesa yache ibune to SACCO nai alemar kamangi as we have billions, tuko na billions huko. Hata jana tumekuwa na mkutano CDS, uliona nilikuwa pale, nilikuwa na CEO wa Upstart ATC, hata bado wako na Mbale. Hiyo SACCO is very important. You can even register as an individual ama as a group. Like Upstart, I'm talking about Upstart. Saa hii tulipitisha, it used to be for agriculture peke yake, livestock, fisheries, cooperatives, lakini tumeweka pia non-salary boda boda group. If you can invite me, tunaweza kuwaingiza. Nimeingiza hata churches, church groups. Una save na hawa. We have a lot of money, by the way, over 13 billion. Na tuna jana CEO alikuwa anasema si mkuje mchukue pesa, na hiyo pesa sisi wenyewe ndio delegates, ndio mwenye hiyo pesa, unanipata? Sio ya mtu mwingine. So na hii SACCO pia nitakana mushike vizuri, muchange pesa yenu, muweke huko, msave huko, na mutakuwa na partners wengine pia kuwasaidia kuwapatia pesa. Vile tu nimesema, mkiwa serious, ninaweza link nyinyi tena mtapata pesa ingine. Hivyo ni right, very important, unakopa na kurudisha. Ibubetosi. Hiyo ni program ya NAFCDP. Alafu pia tuko na program ya food security. Unaona tunapanda wimbi, si ndio? Ingawa CDA wametusaidia, we are now having different varieties, si ndio? Sio ile yenye tulikuwa nayo. Si tulikuwa na U15, Gulu E, P224, si ndio? Hizo zimeenda. So we have another variety kama Kakamega 2, si ndio madam? Alafu pia wanasema kuna Kakamega, si kwenda huko, but I've just heard wakisema Kakamega 3 inafanya vizuri. Ni ukweli? Sasa kama inafanya vizuri, wangapi watalima? Na tena hiyo wimbi wanasema you can even plant short season. Si ni ukweli? Maneno ya hiyo food security nimesema kuna hiyo wimbi, alafu pia kuna tractor, maneno ya udongo. Mama lipo kikota bala lem. Mnanipata? Alipo udongo imebadilika. So lazima tufuate vile inatakana. Kulisha udongo. Everybody has just been talking about kulisha udongo, mbolea, sijui nini, kulisha udongo. Don't expect kupata mavuno kama hujalisha nini? Udongo. So kwa ule mwenye pengine hawezi nunua mbolea, kuna alternatives. Usiseme ati sijui sina pesa. Kuna alternatives. Haya, look at what she's doing. Value. Kitu yenye ninataka kusema, muwe wakulima wazuri, musikie vile walimu wanasema. Ipo taste and preference. Ni gani unafurahia ufanye na roho yako yo. Vile Mama Alice anafurahia wimbi na anafanya na roho yake yo. Hata kama umeona hapa kuna kitu yenye unafurahishwa naye, tafuta ile yako yenye unafurahisha hiyo na ufanye na bidii. Emphasize kabisa. Ibora minango, it is too unfortunate. Nimekuja Teso wakati naenda kuretire. Nimefanya na Mbale na nimeinua maisha ya watu. Hata saa hii wakikutana wewe nakwambia ule mwenye hakusikia maneno ya Jesca ndio maskini, lakini tajiri ni ule mwenye alisikia maneno ya Jesca. I used to tell them, mimi nimekuja kuletea kitu kikubwa, sio kitu kidogo.
Nikiripotia CLE-PRESS TV, langu jina ni Cletus Ojango.